Kwangu wenye mizigo pia magonjwa mpumzishwe, mimi niko tayari kuwaokoa tena niwasamehe. Njooni Bwana Mungu wako yanena ya nawe upumzishwe. Wewe uliasi tekwa na shetani, sasa Yesu anakuita. Mmedumu katika dhambi na kumtumikia shetani, matunda yake sasa mmeyapata, magonjwa na mateso. Mmedumu katika dhambi na kumtumikia shetani, matunda yake sasa mmeyapata, magonjwa na mateso. Bwana Mungu wako yanena ya sadiki, nawe upumzishwe. Wewe uliasi tekwa na shetani, na sasa Yesu anakuita. Mema haya ni kwake yule mwenye kutii neno la Mungu na kunyenyekea kufanyika mwana, kuacha ya shetani. Mema haya ni kwake yule mwenye kutii neno la Mungu na kunyenyekea kufanyika mwana, kuacha ya shetani. Bwana Mungu wako yanena ya sadiki, nawe upumzishwe. Wewe uliasi tekwa na shetani, na sasa Yesu anakuita. Bwana Mungu wako yanena ya sadiki, nawe upumzishwe. Wewe uliasi tekwa na shetani, na sasa Yesu anakuita.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brothers,
Mungu ametujalia
God has enabled us to see this Wednesday
kuiona Jumatano ya mwanzo wa mkutano wetu.
of the year of a crusade.
Kila kitu kina wakati wake.
Everything has its own time.
Pasaka hatukuwa hapa,
Easter, we were not here.
tulikuwa huko kando kando huko.
We were far away.
Kanisa tunafanya kuliangalia,
We were just looking at the church.
na Mungu alijua.
And God knew all that.
Leo tuko ndani,
But today, we are inside.
hata kama kila mtu yuko kwake kwake huko,
Even if everyone is at his own church,
Lakini huu ni muujiza mkubwa.
But this is again another big miracle.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tumeanza
So we have now begun
Jumatano hii,
this Wednesday,
kesho masaa ni yale yale.
tomorrow the same hours.
Ile Ijumaa ndio tutakuja saa 4:30,
On Friday, we will come here at 10:30.
yaani kesho kutwa.
That is the day after tomorrow.
Lakini vile tulivyokuja leo, hata kesho tunakuja hivyo hivyo,
But the way you have come today, tomorrow we are coming at the same hours.
maana ni siku za mkutano hizi.
Because these are days of the crusade.
Haleluya!
Hallelujah.
Saa hizi ingekuwa ni giza kila mahali hapa, ingekuwa giza, watu wamejaa huku na huku,
It will be dark everywhere now. People are filled everywhere.
lakini hivi ndo tuko wengi kabisa.
But now, we are so many here.
Yesu alisema wawili watatu,
Jesus said, if two or three, and how many are we?
na sisi tuko wangapi? Kwa hivyo ni kushukuru Mungu,
So let us thank God
ile siku ya Ijumaa hiyo ndio tutakuja asubuhi saa 4:30,
that on Friday, we will come here in the morning at 10:30.
lakini kuanzia leo na kuendelea masaa ni yale yale,
But beginning today onwards, the hours are the same.
isipokuwa Jumapili nayo ni asubuhi hivyo hivyo.
But on Sunday also shall come in the morning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunavyokuja namna hii, unajua unaweza kuwa na njaa nyingi,
So when we come like this, you know you may be hungry many things.
unayo, unatamani mkutano huu wa umoja huu,
You have it. You desire that this crusade of unity, that what will God say?
Mungu atasema nini? Haleluya.
Hallelujah.
Na vile uko hapa, usichukue mazoea,
Now that you are here, don't talk it as usual.
usichukue mazoea.
Don't take it as usual.
Kile kitu cha kwanza kabisa, furahia mafundisho,
The first thing, rejoice in the teachings.
furahia mafundisho, kwa sababu mafundisho ndiyo yanayokujulisha wewe hupati hiki kwa nini, na wewe hupati hiki kwa nini, kwa nini hufiki hapa.
Rejoice in the teaching. Because the teachings are the ones which are teaching you as to why you are not getting this, and as to why you are not getting this. Why are you not reaching here?
Ni mafundisho.
It is the teachings.
Sasa unapofurahia yale mafundisho yale ndiyo yanakujulisha kile kinachozuia usifike pale unapotaka.
So once you rejoice, the teachings, they are the ones informing you the reason that making you not to be able to reach where you want.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni haki yako ufurahie, ufurahie, umpokee yule atakayesimama.
So this is your right, that you may rejoice, that you may rejoice, that you may receive the one who will stand here.
Sisi tumesimama hivi ni kama kabeseni kamaji tu, ukiingia nako bafuni unajihadhari sije ukatoka na sabuni hapo.
We are standing here. We are just like a basin of water. When you take it to the bathroom, you are very careful, or lest you go out with some soap.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mhubiri anaposimama, yale ni maji mengi yale.
But once the preacher stands, he's a lot of water.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapewa kunena hili, apewe kunena hili, apewe kunena hili.
He's given to say this, and given to say this, and given to say this.
Sasa mpe yale masikio yako, mpe ile nia yako, mwape yale mawazo yako, ndipo utakapojua kumbe kile ninachokitaka kile kinazuiliwa na hili, kinazuiliwa na hili.
So be attentive to him. Give him all your mind. Give him all your thoughts. That the time you get to know the thing that you want. The thing that hindering it is this, and it's being hindered by this.
Na ukisha kujua hilo, umepata kile utakacho.
And once you have known that, then you have got what you want.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mnenaji yuko tayari,
So the speaker is ready.
tumpe nafasi mapema.
Let us give him a chance early.
Tunataka anene na uhuru.
We want him to speak with a lot of freedom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumempa huu wakati anene na uhuru.
We have given this time that he may be free to speak.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile atakavyohimizwa, vile atakavyohimizwa, awe na uhuru wa kunena.
The way that he'll be insisted, exactly the way he'll be insisted, that he should be free to speak.
Maanake tumekuja, lengo ni kusikiliza, lengo ni kupata haja za mioyo.
Because we have come, the idea is to listen to him. The idea is to get our heart desire.
Kwa hivyo uwe tayari.
So be ready.
Je, mnenaji akisimama, unajua ya kwamba ananena habari zangu,
The speaker, when he stands, you know exactly that. He's talking about you.
ananena habari zangu.
He's talking about you.
Maana Roho Mtakatifu ndiye huwa anazungumza.
Because the Holy Spirit is the one who is talking.
Sasa yeye kuzungumza kwake, anazungumza juu ya nafsi za watu.
So he's talking. He's talking about the souls of men.
Kila mtu anajua habari zake, kila mtu anajua habari zake.
Everyone knows his information. Everyone gets to know about his information.
Sasa lako ni kusikiliza.
When you sit down to listen to him, God said, whosoever listens at me will dwell safely, and he will be settled without the fear of evil.
Mungu alisema, kwa kuwa kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akikujalia kule kusikiliza, hutatoka hapa bure,
So if God enables you to be attentive and listen, you'll not go out in vain.
utatoka na kitu, hutatoka bure hapa.
You'll go out with something. You'll not go out in vain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ili tumpe nafasi mapema, naomba tuinamishe vichwa vyetu Ili tumpe nafasi mapema anene na sisi.
So as to give him a chance early, let us all bow down our heads So that we may give him a chance early, that he may be able to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana umetuleta Bwana, umetuleta Mungu wa mwanzilishi ili tuweze kusikiliza. Baba, tujalie ule usikizi ule mwema. Ninakushukuru Baba kwa sababu naamini umetuwezesha Bwana kule usikizi ule mwema, na umetujalia kusikiliza vile inavyokupendeza Mungu wa mwanzilishi. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So become where you are.
Tulia mahali ulipo.
Become where you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Wewe lako ni kupokea.
All you have to do is to receive.
Wewe lako ni kusikiliza.
All you have to do is to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lako ni kusikiliza.
All you have to do is to listen.
Kesho tunarudi hapa
Tomorrow we are coming back here at the same hours.
masaa haya haya. Haleluya.
Hallelujah.
Kesho kutwa leo tunakuja asubuhi saa 4:30.
On Friday, we are coming in the morning at 10:30.
Saa 4:30.
10:30.
Tukimaliza ibada,
At the end of the service,
kwa sababu ni siku ya kufurahi ile,
because it is a day that you're supposed to rejoice, you are coming here to rejoice that our Savior is born.
tunakuja kufurahia Mwokozi wetu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo kuna ibada
Then there is a service
umewekewa tayari na Mungu.
that has already been prepared by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya kusikiliza ibada, tunaenda nyumbani, tunakula Krismasi yetu vizuri.
And after the service, we shall be going home. That you go and celebrate your Christmas very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakula Krismasi yetu vizuri ndani ya kanisa.
We go celebrate your Christmas. Inside the church,
Ndio hatuna yale mapishi,
we don't have the cooking.
lakini huko nyumbani
But right at home,
utanuka kweli kweli.
you can cook anything you want to cook.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
So welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us.
Watu wako tayari, wanasikiliza, wana njaa ya kusikia yale ambayo umepewa.
People are ready. They want to listen. They are hungry to hear what you have been given.
Kwa hivyo karibu, utuambie mapema, utuambie mapema tena kwa uhuru.
So welcome, that you may be able to tell us. Tell us early, with a lot of freedom.
Karibu sana, karibu Pastor.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jioni njema.
It is a good evening.
Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja
God of the Founder Mother has brought us together
mbele za mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
before his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Tuko naye hapa ndani,
We are not with him inside here,
lakini yuko pamoja nasi rohoni.
but spiritually he's together with us.
Mimi nikisimama hapa,
When I stand here,
nasimama kwa niaba yake
I stand on his behalf
kama yeye alivyopenda.
as he has wanted.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu kama wewe,
I'm a brother like you.
mnyonge kama wewe, na
I am weak like you.
lakini Mungu, sisi wanadamu ni vyombo tu,
But God, we as human beings are just vessels.
hakuna cha kujivunia.
There is nothing to be proud about.
Hata umehubiri alafu sasa mimi nimehubiri vizuri kama nani?
That you have preached and say, I have preached so well, like who?
Yesu ndiye hunena maneno yake.
Jesus is the one who speaks his words.
Sisi wanadamu ni vyombo.
We as human beings are vessels.
Mungu ndiye anapeana maneno,
It is God who is giving the words.
ni ya maonyo, ni ya mafundisho, ni ya unabii.
A word of prophecy, a word of teaching, a word of warning, whatever he wants,
Atakaye achukue.
whosoever wants can take.
Neno la Mungu ni akiba.
The word of God is an account.
Yaweza kuwa huoni litakufaa leo,
You may not see that is benefiting you today, but if you're unable to believe
lakini unapojaliwa kuamini, ulipokee moyoni, kesho utaliona na faida yake.
and receive it in your heart, tomorrow you'll find it benefiting you.
Utafika kwa jambo
You reach to an issue or maybe to a certain problem,
au kwa tatizo fulani, lakini kwa sababu ulijaliwa kupokea,
but because you are unable to receive, you find that the word is brought before you.
utaona linaletwa mbele yako hili. Si ulisikia hivi?
You heard this.
Mtumishi wangu akisema hivi, mhubiri akasema hivi.
My servant saying this, the preacher saying this.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini siri ya yote ni ujaliwe kupokea,
But the secret of all is for you to be enabled to receive.
ujaliwe moyoni kupokea.
To be enabled in your heart to receive.
Utaona kama huna kitu,
You find like you have nothing,
lakini unapofikia kwa jambo
but when you reach to a certain issue,
utaona limekuja neno hilo.
you find that the word is coming before you.
Ndicho kitu mimi kilinilinda tangu huko shuleni,
That is the thing that have secured me all the time.
kikanilinda hata kule kwa semina ambayo nakushuhudia.
It secured me while I was in the seminar that I was telling you about.
Hata nijapokuwa katikati ya maneno yasiyo ya kufaa, lakini nikawa naletewa sauti ya missionary ndio hii.
Even though I was in the midst of very evil things, but then the voice of missionary was always coming to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Siku moja akanena akasema,
One day he said,
ukiwa umejizoeza mtu wa mizaha,
if you are a person who is scornful,
hata ukataka kushinda dhambi hutaweza.
even if you want to overcome sin, it will be difficult.
Mizaha na ndugu zako,
Scornful with your sisters,
ni wa kiume ni wa kike, tena wataka ushinde dhambi,
boys or girls, and you want to overcome sin,
mizaha katikati ya majirani.
scornful in the midst of your neighbors.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikalichukua hilo, nikaona lafanya kazi huko shuleni, niko peke yangu,
So I took that and I saw it working with me in school where I was alone.
hakuna washirika wa kuwauliza mashauri, mhubiri hayuko karibu.
There are no faithfuls there. I can go for counseling, preachers far away.
Ninafika kwa jambo gumu,
But then it's becoming something hard.
naona sauti ndio hii inakuja hii,
Then I hear this, I see the voice coming to me.
likaniokoa kote huko mpaka leo bado naokoka.
And it saved me all those areas, and up to date I'm still receiving salvation.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo huyo mtumishi wa Mungu, furaha hii tulio nayo ya kuanza mkutano,
So, the servant of God, because of the much joy we have in beginning of the crusade, as our elder has just said,
kama mzee wetu alivyosema, wazee hawa ndio wamenilea mimi,
these are the elders who have brought me up.
ninapokaa na wao na heshima nyingi pale ndani.
When I stay with them, I stay with them with a lot of honor.
Masaa yale yale maana yake
The same hours means
ni saa 11
it's 5 o'clock.
ndio sifa zinaanza kwa muda huu tu wa Christmas, ili tuwape wanakwaya nao
That is the time we begin praising, so that we may give the choir members
nafasi nzuri ya kuimba
ample time to sing and praise,
na mengine nao yafuate, ili tuende nyumbani mapema.
and some other things also to follow so that we go back home early.
Ndio masaa yale yale maana yake ni saa 11.
So the same hours means 5 o'clock.
Ile yetu ni ile na nusu,
Our normal time is 5:30,
lakini kwa hii leo na kesho na kesho kutwa,
but today, tomorrow, and the day after tomorrow, amen, the same hours, it is 5 o'clock.
amen, masaa yale yale ni saa 11. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio sifa zinaanza ili tuokoe wakati,
That's the time we begin praising, so as to save time,
wanakwaya nao wapate wakati mzuri wa kuimba.
so that the choir members can get ample time to sing.
Ni furaha iko dunia yote
It is joy all over the world,
kusherehekea kwa mwana kuzaliwa.
celebrating the birth of the child.
Lakini kichwa cha ujumbe wa leo,
But the heading of today's message,
wewe unafuatana na nani?
who are you following?
Unafuatana na nani?
Who are you following?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kichwa cha leo, unafuatana na nani?
That is the heading of the day. Who are you following?
Je, ni Bwana Yesu?
Is it Jesus Christ?
Na kama ni Bwana Yesu,
And if it is Jesus Christ, then why are you unable here?
mbona lile lishinde na wokovu ule usiuone,
And why are you not seeing the salvation?
na uongo uwe pale,
And lies to be there with you?
na fitina ziwe pale?
And discord to be there with you?
Unafuatana na nani?
Who are you following?
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanamke mmoja akawa na pepo nyingi nyingi zinaitwa za uaguzi,
One woman, she had the demons of divination.
anawapatia faida nyingi
She was giving a lot of benefit her masters
watu wake, hata kule kwamba aokoke hawataki,
that they wanted, oh, maybe she may go to salvation, they were not ready for that.
lakini kule moyoni amechoka, akawa amechoka na hiyo kazi.
But in her heart, she was tired. She was tired of doing that work.
Ana pepo za uaguzi kwa nini?
She has the demons of divination because the people she's following are people who are possessed with demons.
Maana anaofuatana nao ni watu wenye pepo, na Biblia inasema usiwaendee wenye pepo,
And the Bible said not go to people who are devil possessed.
kwa sababu alikuwa anafuatana na wenye pepo,
And because she's following people who are demon possessed, she also had the demons of divination.
akawa na pepo za uaguzi.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata zinapeana faida kwa wengi wengi wengi,
In fact, they were giving a lot of benefit to her masters.
lakini akafika mahali amechoka na hii kazi,
But then she reached to a point that she got tired of doing this work.
amechoka kweli.
She was tired of that work.
Ina faida, inampa kula, inampa kunywa, inampa kuvaa,
Truly, there is a lot of benefit. It is giving her to eat, it makes her to drink, giving her to dress.
lakini amechoka nayo.
But then she's tired of doing that work.
Haleluya, amechoka nayo.
Hallelujah. She was tired of doing that work.
Na hawa wanaowafuata hawa hawawezi kumwokoa, maana nao wana pepo hivyo hivyo.
And the people she's following cannot save her because they're also possessed by demons like her.
Lakini akakutana na Paulo na wengine wakihubiri habari za Bwana Yesu, yule aliye mwokozi wa ulimwengu,
But then she met Paul and other people preaching concerning Jesus Christ, the Jesus who is the Savior of the world,
awezaye kupumzisha mtu mizigo,
who is able to give somebody rest, giving her rest in sin, giving her rest in life.
mizigo ya dhambi, mizigo ya uongo. Amen.
Amen.
Mizigo ya pepo zimempagaa za ubaguzi.
Giving you rest in when you are demon possessed by divination.
Akaamua yeye kufuatana na hawa watu
So she decided to follow these people.
wanenao maneno ya Yesu.
People who are talking about Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajaokoka, lakini akaamua kufuatana na wao.
She's not yet in salvation, but then she decided to follow them.
Kupona hakujaja, lakini akaamua kufuatana na Paulo
Feeling is not yet come, but then she decided to follow Paul and Silas and John.
na akina Sila na akina Yohana. Hawa wananena maneno ya Mungu,
These are talking about the word of God.
akafuatana nao.
So she followed them.
Haleluya.
Hallelujah.
Hizi pepo hazikukaa hapa.
The demons did not stay with her.
Pepo hizo waguzi hizi hazikukaa hapa, zilimutoka siku moja.
These demons of divination did not stay with her. They went away one day.
Paulo akageuka akasema, na mama huyu na mtu huyu anayefuatana na sisi, na sisi hatuna pepo.
Paul turned and said, and this mother who is following her, and we are not demon possessed,
Bwana Yesu ametupumzisha, mbona yeye atufuate tena awe na mizigo ya mapepo ya waguzi?
Jesus has given us rest. Why does she follow us? And then she has the burdens of demons of divination.
Amen.
Amen.
Petro akageuka akasema, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, ninyi pepo wa waguzi tokeni.
Paul turned and said, in the name of Jesus, in the name of Jesus, you demons of divination, get out.
Mama akawa huru.
And that woman got free.
Sijui yule alikuwa ni mama au ni
I don't know if she was a mother or
kana alikuwa mama.
she was a mother, damsel.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe Mkristo unayekaa katika wokovu
So you as a Christian who is here, staying in salvation, and lies is with you there, and bitterness is with you there, and discord is with you there.
na uongo uwe pale, na uchungu uwe pale, na fitina ziwe pale. Haleluya.
Hallelujah.
Wafuatana na nani?
Who are you following?
Haleluya.
Hallelujah.
Unafuatana na nani?
Who are you following?
Huyu akafuatana na akina Paulo wanenao maneno ya Mungu, maneno ya Mungu yawezao kutoa pepo hizo zilizokuwa ndani mwake.
This one followed, and Paul, who are talking about the word of God. The word of God that is able to cast out all the demons that were in her.
Akafuatana na wao.
She decided to follow them.
Kufuatana maana yake aliamini yale wanenayo,
Following means she believed in the word they were talking.
hakuwa kule ndani akisahihisha,
She was not correcting in her heart, that may be opposing in her heart.
akipinga. Yaweza kuwa uko pamoja nasi,
Maybe you are together with us,
hata wafuatana nasi kimwili, lakini kule moyoni ufuatane na sisi.
you are following us carnally, but in your heart you are not following us.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kufuatana kutoka kule moyoni
But then following us right from your heart
kamwilini nako
and even in the flesh,
pepo zilitoka.
the demons were cast out.
Maana Yesu alikuja kutuokoa.
Because Jesus came to save us.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafuatana na nani?
Then who are you following?
Mimi nilikuwa na pepo nyingi huko kwetu,
I had so many demons at home there.
za chuki kwa wazazi, za tamaa mbaya isiyoogopa hata mashangazi.
Hatred with my parents, bad lust, that is not fearing even my aunt.
Ndio nikaenda shika shangazi huko
That's why I went to my aunt there in the disco.
kwa disco. Maana nao wafuata ni vijana wenzangu wenye pepo hizo, hawawezi kunionya, maana hao wenyewe wana pepo hizo.
Because the people I follow are my fellow youth who are also demon possessed. They cannot warn me because they also have the same demons.
Ndio zikaniongoza
Those are demons which led me
kushika shangazi tucheze naye,
to take my aunt and dance with her.
maana wale wanaofuatana na wao
Because the people I follow
Wana pepo hizo, hawana neno la kunifaa mimi.
are also devil possessed. They have nowhere to benefit me.
Nao ni wenye chuki kwa wazazi, nao ni wenye dharau kwa wazazi.
There are people who are also hating their parents. There are also people despising their parents.
Nikajikuta sitambui baba, sitambui mama, moyoni nimewatoa.
So I found myself not recognizing my father. I was not recognizing my mother. In my heart, I've taken them away.
Natamani kuzaliwa hata na baba mdogo mwenye, maana muona yeye ana akili ya kulea mji, ni mfanya biashara.
I had desired to be born by my uncle because I see him to have understanding. Understanding of taking care of the homestead. He's a businessman.
Kasema ni heri ningezaliwa na baba yule, ni heri yule ndiye angekuwa babangu.
So I desire to be born by him. And had he been my father.
Amen.
Amen.
Lakini nikafika mahali nimechoka,
But then I reached a point, I was now tired.
nimekuwa hivyo, nimepatwa na magonjwa, kifua ni damu kila saa nakohoa.
I was that way. Disease had come to me. My chest coughing blood every time.
Haya, asima ikaje kalipuka hapa.
Okay, asthma also came and exploded here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sehemu za siri, ndugu mmoja anafura, anasema mimi sitaki suruale.
My private part was swelling.
Anakuwa mkubwa, anakuwa mkubwa.
One part was swelling.
Ukimwambia waenda wapi, anaambia niache.
If you ask him, where are you going? He says, no, leave me.
Si wewe unakula ugali na samaki na maharagwe,
You are eating food and fish and beans.
basi mbona ni wewe peke yako unakuwa mkubwa?
Then why are you the only one who is growing big?
Amen.
Amen.
Karibu nivae shuka tu peke yake iwe ndio nguo.
Almost to be tying a sheet because of that.
Lakini nikasikia Mariakani kuna mtu aitwaye Elisha
But then I heard in Mariakani, there is a man called Elisha.
anahubiri habari za Yesu asameheye dhambi.
He's preaching about Jesus who gives the forgiveness of sin.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Nikaamua kufuatana naye,
I decided to follow him.
ndio nikaja hapa
That's why I came here.
76 mwaka huo.
76 that year.
Nimeisha, lakini kule moyoni ukaniambia nimeisha.
I was so emaciated. But in my heart, if you tell me I'm emaciated, I'm finished by diseases and bitterness from my father and my mother.
Nimemalizwa na magonjwa na uchungu kwa baba na mama, na uchungu mwingi hasa kwa baba wangu.
I have a lot of bitterness against my father.
Amen.
Amen.
Nilipojaliwa kufuatana, kufuatana maana yake kuamini haya ninayo huyu ya Yesu, ya kunielekeza kwa Yesu yule apumzishaye mizigo.
When I was unable to follow means believing in the word that spoken, the word of Jesus, of directing me to Jesus, the Jesus who gives rest.
Nikafuatana na mtu mwenye maneno ya kunipeleka kwa Yesu, nikafuatana naye mwanzilishi na wahubiri wake.
I followed a man who has words which takes me to Jesus. I followed him, the founder and his preachers.
Haleluya!
Hallelujah.
Kule moyoni namfuata, ni laana tu inanipa kutokuamini.
In my heart, I was following him. It is only the curse that gives me not to believe.
Hata afikie kwa dhambi yangu, ahubiri afikie kwa dhambi yangu.
If he preaches and reaches or touches my sin,
Kweli kwa jamaa swali nani aliyesema?
truly questions are coming, who told him?
Lakini hiyo nayo ilikuwa ni roho ya laana.
But that was a spirit of a curse.
Baadaye natambua nani ananiambia hivi.
After that, then I question, who was telling me this?
Mbona tena nisiamini?
Why don't I believe?
Niko mbio kwa wahubiri.
I ran to the preachers.
Mimi nina roho haiamini haraka neno la Mungu
I have a spirit which does not quickly believe in the word of God.
na siitaki.
And I don't want it.
Wewe uko kama mimi.
Are you like me?
Nauliza hata wahubiri, hata mmoja ni mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
I'm asking even the preachers.
Mzungu.
Even one was the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wauliza wewe nawe kwani unaamini uko kama mimi kweli?
I'm asking them, are you truly like me?
Maana wewe uko kama mimi.
Because you are not like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah. Anasema wewe kwani ukoje?
Then he asks me, how are you?
Mimi nasikia tu nikihubiriwa basi na roho isiyohubirika haraka haraka
I feel when I'm being preached, then I have a spirit that does not receive quickly.
neno mpaka niwe na maswali nalo ndio nje kesho.
I have to question the word and then tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sitaki hiyo roho, sitaki.
And I don't want that spirit. I don't want it. So they teach me.
Wananifundisha, nafuatana na watu walio na maneno ya kunitoa pepo.
I follow these people who have words to cast out my demons.
Amen.
Amen.
Nikaokoka.
I got salvation.
Siko hivyo leo,
I'm not the same today.
nikapona.
I was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabla hatujaendelea,
Before I move ahead, because this message is coming from our Father, servant of God, Emmanuel K.
maana ujumbe huu umetoka kwa Baba mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu. Ndio wasikia unaingia hapa.
Mzungu.
Na yeye jioni hii ya leo amewasalimia kwa jina la Yesu, tukiwa tunaanza furaha ya Christmas.
And this evening has greeted you in the name of Jesus Christ. That's why we are beginning the joy of Christmas.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Asanteni.
Thank you very much.
Tusomee
Read for us
Matendo 16:16, teremke hapo chini.
the book of Acts chapter 16 verse 16.
Unakaa kanisani, mtu mwenye shaka, masengenyo, malaumu, manunguniko.
Why stay in the church? I'm a person of doubts and backbiting and blames. You are murmuring.
Haleluya!
Hallelujah.
Unafuatana na nani?
Who are you following?
Tusomee.
You read for us.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
And it came to pass, as we went to prayer, a certain damsel possessed with the spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and us and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned and said to the spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe unafuatana na nani?
Who are you following?
Huyu akafuatana na akina Paulo
These followed Paul and some other people.
na wengine. Hao wengine anawajua yeye.
The others are known by her.
Lakini Paulo siku nyingi alikuwa na Sila
But Paul many days was together with Silas and some other people together with them.
na wengine humo ndani. Hawatajwi ni akina nani.
They are not mentioned in the Bible.
Akafanya hivyo siku nyingi.
So she did this for many days.
Chuki hazijaondoka.
Hatred has not yet gone away.
Pepo bado ziko pale.
Demons are still with her.
Lakini hakuchoka.
But she never got tired.
Hata ageuke afuatane na wengine.
Until she turns and follows some other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafuatana na watu hawa hawa.
She followed these people.
Hawa ni watu wa Mungu wanaonena maneno ya kuokoa.
These are servants of God who are talking about salvation. You listen to them.
Wasikilizeni. Yeye akiwa wa kwanza anawasikiliza.
She being the first one listening to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye akiwa wa kwanza na anawaambia wasikilizeni hao.
Being the first one and telling other people to listen to them.
Wana maneno ya kuokoa.
They have words of salvation.
Yeye ni wa kwanza kusikiliza.
And she was the first one to listen.
Na kinasema chuo akafanya hivyo siku nyingi.
And the Bible is saying she did that for many days.
Si siku moja, si siku moja mara amekata tamaa.
Not for one day. Not for one day and then another day she faints.
Si leo kesho ananungunika.
Not today, tomorrow she's murmuring.
Si leo kesho anapinga.
Not today, tomorrow she's opposing.
Siku zote nyingi, sijui ni ngapi.
All days. Many days, I don't know how many days.
Sijui alifuata miezi mingapi.
I don't know how many months she followed.
Hakupokea leo, kesho anashindana.
She never received today, tomorrow she begins competition.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe usiyetoka pepo.
That's why you who is not set free by demon, and Jesus came to save us.
Na Yesu alikuja kutuokoa. Unafuatana na nani?
Then who are you following?
Ni maneno ya nani unayoyafuata?
Whose words are you following?
Je, ni ya Bwana Yesu?
Are they the words of Jesus Christ?
Haleluya. Na maneno ya Bwana Yesu yapata wapi?
Hallelujah. Where are you getting the words of Jesus Christ?
Je, ushindapo unashindana wa ndugu wenye maneno ya kukuokoa ya Bwana Yesu?
Where are you stay? Do you stay with brothers who have what to save you?
Wengine ni vikundi vikundi vya masengenyo tu.
Some other people are going to groups which are backbiting.
Oh, mambo siku hizi si kama ya kawaida.
All things to today are not the same.
Zamani zile ilikuwa ndio miracle kweli, lakini siku hizi kuna mabadiliko.
Those days it was really miracle. But these days there are some changes.
Uongo. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Wewe ndio umebadilika.
You are the one who has changed.
Hufuatani na Bwana Yesu tena.
You are no longer following Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado Yesu ni wa baraka kwa wanaomtumikia kwa moyo.
But Jesus of blessing to those who serve him wholeheartedly.
Amen.
Hallelujah.
Wakisikia kutolea Mungu,
When they feel like giving to God, they're giving to God.
wanatolea Mungu. Hawatafuti zimeenda wapi.
They're not looking where that man is gone to.
Yeye ametii sauti ya Mungu.
He has obeyed the voice of God.
Inasema toa zaka, sadaka na shukurani, tujenge makanisa.
It says to give tithe and offering and thanksgiving, that we may build churches.
Anafuatana na watu waaminio hayo,
So she's following together people who believe in that.
si wale wanaopinga hayo.
Not those people opposing this.
Amen.
Amen.
Baraka zitaandamana na wewe.
Then blessings will pursue you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini umejaa manunguniko na malaumu, unafuatana na kina nani?
But then you are filled with murmuring and blaming. Whose are you following?
Mbona huyu mama alitoka pepo?
Why is it this mother was set free?
Ujumbe ni kwamba wewe unafuatana na nani
The message is, who are you following?
ili utoke pepo, ili ushinde zinaa.
So that you can be set free. So that you can overcome adultery.
Hata dhambi iko pale itoke kwa jina la Yesu,
Even if sin is there, that it may go away in the name of Jesus.
ili ufike kule Yesu aliko,
So that you may be able to reach where Jesus is.
hata akupumzishe mizigo hiyo.
Until he gives you rest of all your burdens.
Unafuatana na kina nani?
Then who are you following?
Wenye maneno ya kufikisha kwa Yesu.
Who have what to take you to Jesus?
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Washinda na kina nani?
Who are you staying with?
Kutoka asubuhi mpaka jioni unashinda na kina nani?
From the morning up the evening. Who are you staying with?
Je, ni watu wenye maneno ya kuokoa roho yako?
Are they people who have what to save your soul?
Haleluya!
Hallelujah.
Au ni wenye wamejaa manunguniko?
Or are they people who are filled with murmuring?
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele,
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
hajabadilika.
He has never changed.
Yaweza kuwa kwako amebadilika, hata wasema haponyi tena.
Maybe to you he has changed. That you are saying he's no longer healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Wasema haponyi tena, ni wewe umeacha kufuatana, umeacha kufuatana na wale wenye imani ya kuokoa roho yako.
You are saying he no longer heals. It is you who has left following. You are no longer following with those who are faith who can save your soul.
Umeacha kufuatana na la Yesu,
You are still following the word of Jesus.
wafuata na wasioamini.
You are following people who don't believe.
Amen.
Amen.
Ndio na wewe umejawa na kutokuamini.
That's why you also have a lot of disbelief.
Unafuatana na watu ambao wamejaa kuogopa,
You are following people who have a lot of fear.
wameingiwa na uoga.
Fear has come into them.
Akijikuna mahali anasema ni kansa tayari.
When you scratch yourself somewhere, you say that is cancer.
Hata mahali pamewasha anasema we chunga.
He said, you can be careful.
Ndio watu unawasikiliza kila siku.
Those are the people you are listening to.
Amen.
Amen.
Ndio na wewe umejaa hofu, maana unaofuatana na wao hawana maneno ya Yesu ya kufanya uokoke, ya kufanya ufike kwa mwana aliyekuja kukuokoa.
That's why you are filled with fear. Because the people you are following have no words of Jesus Christ that can make you receive salvation, that can make you reach the Son who came to save you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikaja hapa nikafuatana na wandugu waaminio, missionary na wahubiri wake, wazee hawa.
I came here. I followed with brothers who believe, missionary and his preachers and these elders.
Kulikuwa wahubiri wengi hapa, mashujaa.
There were so many preachers here. Very courageous.
Amen.
Amen.
Nikawa shuleni kule na wapenda wahubiri.
I was in school there. And I was loving the preacher.
Ijumamosi naja pale Kilifi Ferry pale, najua missionary amewatuma kwenda Malindi,
On Saturday, I come to Kilifi Ferry. I know that missionary sent them going to Malindi and Langobaya and Bomani and Marafa.
Langobaya, Bomani, Marafa, watapita hapo kana mwenda zake Pastor Hare
So they will be passing through that place. Like Pastor Hare and Elder Joga, Mary Kajuma, they are going to Mtondia.
na Mzee Joga na Mamweri Kajuma, wanaenda Mtondia huko. Natoka nyumbani asubuhi, nasoma hapo shule ya upili.
So I come from my home in the morning. I was in secondary school there.
Furaha yangu, nataka nione watu wa Mungu.
My joy is to see the people of God.
Wiki nzima niko shuleni.
The whole week I'm in school.
Leo ni Jumamosi, najua watapita hapa, na nina shilingi zangu 10
But today is Saturday. I know they'll be passing here. And I have my 10 shillings.
naziweka hapa.
So I put it here.
Basi naenda hapo tangu saa 2.
So I go there from 8 in the morning.
Anapita mmoja, najua uenda wapi pastor?
One is passing. Where are you going, Pastor?
Ah, naenda Bomani.
I'm going to Bomani.
Nanunua pakiti moja ya njugu shilingi moja, naambia shika.
I buy a packet of groundnut that is 1 shilling.
Anasema kijana, Mungu akubariki sana.
Then he says, God bless you, young man.
Haya, mwingine ndio huyo anavuka feri.
Okay, another one is also crossing the ferry.
Ilikuwa ile bridge imejengwa juzi tu ile ya Kilifi.
That bridge was constructed recently, but there was a ferry there, like that one we have in Likoni.
Ni ile feri kama ile ya kule Likoni. Najua hawajamalizika, maana makanisa ilikuwa ni ya kuyahesabu huko Malindi.
I know they are not yet complete or finished, because there were several churches in Malindi.
Hizo branches zilikuwa waweza kuzihesabu.
You could count the branches in Malindi.
Oh, yule amesema ni wa Bomani, bado wa Marafa, bado wa Singwaya na bado wa Malindi.
That one is going to Bomani. There's one for Marafa, another one for Singwaya, another one for Malindi.
Amen.
Amen.
Na hesabu tu mimi mpaka najua wameisha.
So I'm counting them. I know that now they are finished.
Shilingi shilingi hizi kila mmoja amepata njugu, ametafuna, amenibariki.
1 shilling each. Everyone has got a packet of groundnut and blessed me.
Sina baraka, suruali ni hiyo moja ya shule, lakini naiga
I'm not blessed. I have only one trouser, But I'm copying, I'm following with people who are casting out demons, the demons of poverty, by giving to God with the little that I have.
Nafuatana na watu watoao pepo ya umasikini kwa kumtolea Mungu na kile kichache nilicho nacho. Wanasema Mungu akubariki sana.
Then they say, God bless you very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wakiisha, nami naondoka narudi nyumbani kwa nyumba tuliyokodisha Kilifi.
So after they are all gone, I leave the place and go back to home, to our room that we have rented in Kilifi.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kufuatana na hao watu wa Mungu hao, nafurahia maneno yako na kufurahia maneno yao.
So by following these people of God, I'm rejoicing their word. I rejoice in their word.
Wakawa wakileta ripoti hapa kwa missionary, wanasema huko Kilifi kuna kijana anapenda Mungu anaitwa Rimba.
So they were bringing some report to the missionary here. They are saying in Kilifi, there is a young man who loves God. His name is Rimba.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Hata nilipomaliza masomo kuja hapa, anasema wewe ndiwe Rimba.
So when I completed my education and came here, they said, okay, are you Rimba? Yes.
Nilipata habari zako, endelea kupenda Mungu.
Oh, I was told about you. So continue loving God.
Amen.
Amen.
Mungu atakuokoa.
And God will save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Acha maneno yasiyo na maana
Live about things which are useless
na uache woga na maneno yasiyo na maana, ujitenge nayo.
and live away about fear and things which are useless. Separate yourself from them
Iliyo kweli kaa kwa hiyo,
and stay with what is the truth.
hata mtu akutukane.
Anybody insulting you,
Na wakati huo kulikuwa na mamistiri hapa,
and at that time there was a mystery here.
umevunja mbao, atashika hata sikio, wewe ukoje wewe?
Have you broken a piece of wood? He will hold your ear. How are you?
Namwambia missionary, navutwa hata sikio mimi.
Then I tell the missionary, people are pulling my ears.
Anasema wacha hayo maneno hayo ni asili.
Then he said, no, leave that.
Aliyekuita ni nani hapa?
Who called you here?
Si ni Mungu wangu?
It is my God, yes.
Haya, fuata Mungu, usichukie watu.
Okay, follow God. Do not hate people.
Hii kazi ni ya Mungu, usiiwache.
This is the work of God, not leave it.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Nikawa nimepata plot huko Green Estate hapa. Green Estate kule. Green Estate kule Mariakani kuna mtaa unaitwa Green Estate Mariakani.
There was a green estate in Mariakani there. Green Estate.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akina David Munga na Pastor Joel Rocha.
I was with David Munga and Pastor Joel Rocha.
Nikamwambia missionary,
So I told the missionary,
ndio nimeanza maisha, nimeoa,
I was now married, I began life.
tumekodisha hapa jirani.
We had rented a room here neighborhood.
Nikamwambia nimepata ploti kule,
Then I told him, I've got a plot there.
hata tumeiviringa tayari.
We have already fenced it.
Akanambia hapana, huko ni mbali huko.
He said, no, that place is far away.
Utoke hapa Jumatano usiku na watoto paka huko.
That you live here on Wednesday, at night with your children up to that place.
Kwa Green Estate ni mbali kule.
Green Estate is far.
Green Estate ni mbali.
Green Estate is far.
Haya, nikaiacha hiyo plot.
Okay, I left that plot.
Amen.
Amen.
Wenzangu wakajenga, akina Mwale tulikuwa sote.
And my friend built there. Like Mwale were together with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikapata yangu hapa
That's the time I got my plot here with a very little money, very cheap, more than almost free.
kwa pesa kidogo, rahisi, karibu na bure. Amen.
Amen.
Baraka hizo, unafuatana na watu wa Mungu, wanakuonya, unawasikiliza, lakini wewe unatabiriwa.
Those are blessings. We are following the people of God. They are warning you and listen to them. But then you are being prophesied.
Amen.
Amen.
Wasema huyu hanionei mema huyu.
And you are saying this one is not prophesying me good.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niende biashara Nairobi.
I want to go and do business in Nairobi.
Nabii anakwambia ni kweli, lakini kile kuna kufanya hata hapa Mariakani huendelei bado, hata ukienda Nairobi kitakufanya usiendelee.
And the prophet is telling you it is true. But the thing that is making you that you are not progressing in Mariakani, even if you go to Nairobi, it will also make you not to progress.
Kaa hapa, tunakuombea.
So be here, we are praying for you. Then you're looking at him, you are saying he doesn't wish me good.
Wamwangalia, wasema huyu hatakii mema. Mwenyewe nimepangana na marafiki zangu huku, hata mahali pa kufanyia nimepata.
I've already planned with my friend there, and even the place that I'm going to do business, I've got it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huko moyoni hufuatani
Because in your heart, you are not following
na watu wenye maneno ya imani,
with the people of the words of faith.
utaona hufaulu.
Then you see that you are not successful.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikapata ploti hapa karibu, hata watu wakianza kuimba nasikia tayari, hata kanisa naliona ndilo lile.
So I got a plot just at the neighborhood here. Even people when begin singing, I just hear. In fact, I'm seeing the church is there.
Haleluya, kwa kutii unabii huu.
Hallelujah. By obeying the prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafuatana na nani?
Then who are you following?
Tusomee hapo tena.
You read for us again the same verse.
Lengo la jioni ya leo,
The aim of today,
mtu wewe Usiyeokoka.
you, Who is not receiving salvation.
Na Yesu alikuja kutuokoa hapa duniani.
And Jesus came to save us in this world.
Ele hapo ndani mwako hapo hakufanyiki wokovu hapo.
And in your heart, there is no salvation that being created.
Ni chuki za kuendelea, ni kukosa amani na mumeo kwa kuendelea, ni kukosa amani na mkeo kwa kuendelea.
It is hatred all the time. And lack of peace with your husband all the time. Lack of peace with your wife all the time.
Unafuatana na nani?
Then who are you following?
Ni maneno ya nani yako hapa ndani yako hapa unaoyaamini yanayoweka chuki hata haiokoki hapa?
Then whose words are in your heart, which you are believing, which are making you to have hatred and not getting salvation?
Haleluya, haleluya, tusomee.
Hallelujah. Hallelujah. You read for us.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
And it came to pass, as we went to prayer, a certain damsel possessed with the spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and us and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned and said to the spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And she came out the same hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana pepo kweli za uaguzi, lakini Mungu akamjalia kufuatana na kina Paulo ambao wametoka pepo kwa jina la Yesu.
Truly, she's possessed by demons of divination, but God enabled her to follow with Paul, people who are free from demons, in the name of Jesus.
Yeye naye hakukaa na pepo zake.
She also was not with her demons.
Haleluya, hakukaa na pepo zake.
Amen. She didn't stay with her demons.
Wewe unafuatana na kina nani?
Then who are you following?
Wenye uchungu kama wewe, ambao unawasikiliza na kuwapokea, na chuki zikibaki pale pale.
People who are bitter like you. People who you are receiving, and the hatred is remaining there with you.
Mimi nilikuwa ni mwana wa manunguniko tangu kwa baba na mama.
I was a man of murmuring from my mother and my father.
Uchungu huo na manunguniko hayo ndio yakazaa asma
That bitterness and that murmuring gave me asthma and tuberculosis.
na TB. Haleluya, kifua kikuu, kisha kukohoa damu.
Hallelujah. And tuberculosis. Coughing blood all night.
Lakini nikafuatana
But then I was able to follow with the founder, missionary, and his preachers who were free from demons, who have words of Jesus Christ.
na mwanzilishi missionary na wahubiri wake waliotoka pepo wenye maneno ya Yesu, nikafuatana na wao.
I followed them.
Amen, na kuwasikiliza.
Amen. And listened to them.
Asma haiponi, lakini sikuacha, sikugeuka njia nyingine, nikafuatana na wao mwaka enda mwaka rudi
Asthma could not be healed, but I never turned and took another route. I continued following them. 1 year in and year out.
mpaka 2001.
Until 2001.
Tangu 76 nikafuatana na yeye na wahubiri wake, watu waliopona, waliotoka pepo za uchungu wa rohoni na wazazi wao, na wakapona magonjwa ya laana.
From 1976, I followed them, I followed him and his preachers. People who are healed, people who are free from demons, of bitterness in their heart, against their parents, and they were healed. All diseases of a curse.
Nikafuatana na wao, nikafuatana na wao, nikafuatana na wao, nikafuatana na wao.
I followed them. I followed them. I followed them. I followed them.
2001, haleluya, pepo za asma zikatoka kwa jina la Yesu, zikatoka.
2001, hallelujah. All the demons of asthma were cast out in the name of Jesus Christ. They were cast out.
Leo napata usingizi wa amani.
Today I'm sleeping soundly.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ulifika mahali ukaacha kufuatana na watu wa Mungu,
But then you reached a point and stopped following the people of God.
ukaacha kufuata la Mungu.
And you stopped following the word of God.
Hapa moyoni ulifika mahali ukasita.
In your heart, you began hesitating.
Haleluya. Na kuna mahali anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao
Hallelujah. And there is a place that says, we are not among them who hesitate and be perished.
na kupotea. Haleluya.
Hallelujah.
Ulifika mahali ukasita,
So you reached a point and hesitated.
ndio baraka huzioni.
That's why I no longer sing the blessing.
Ulitoa zaka na shukurani na kubariki yule na yule na yule na yule.
You gave a tithe and thanksgiving. I'm blessing this one and that one and that one.
Ulipoona hujapata, ukaacha kufuatana,
When you saw that you are not receiving, you stopped following.
ukasema tutakuwa na akiba lini?
You said no.
Tutakuwa na akiba lini?
When shall we save anything?
Kila Jumapili zaka, shukurani, kila Jumapili.
Every Sunday tithe and thanksgiving? No.
Ni ukiona toe kweli, lakini Ukafanana na watu ambao hawafuatani na la Mungu.
You have to give truly, but you look like people who are not following the word of God.
Wakasema hii miracle ni utoe, lakini tena uwe unakiona hicho.
Who said this door, you must save, but you must give, but at the same time save.
Kuna wale hucheza michezo ile ya kutia tembe hapa na hapa na hapa, tunaita kigogo hicho.
When you go play that game, we are calling it Kigogo.
Wanasema ucheze tena uangalie.
You say that you have to play it, but you have also to be cautious.
Kule kwetu wanasema uchone tembe, yaani ona hizo tembe watia wapi hizo tembe.
At home there, they say you have to be very clever. You have to see where you are dropping all those trumpets.
Hapa unapotia utatia goli au waweka kuweka tu, au unafanya kufunga macho alafu unaweka.
Because where you are going, are you going to score or not to be scored? Or you are closing your eyes and dropping your teeth there.
Uangalie unatia wapi.
You have to be cautious on how you are playing.
Ulisikiliza watu hawa wewe, wanakwambia ukipeleka huko kuna watu wanakula.
You listen to these people. Who told you that when you take that money there, there are people who are eating that money?
Amen.
Amen.
Ni nani anakula?
Then who is eating that money?
Wafuatana na watu wanaoamini hayo.
You are meeting with people who believe in this.
Una ushahidi nayo wewe?
Do you have any witness for that?
Amen.
Amen.
Huyo unayesema anakula akakupeleka kotini, unaweza kutoa ushahidi na kuuliza huyo unaeleza anakula, zaka yako na shukrani yako, akakupeleka kotini leo, waweza kutoa ushahidi, nilikula ya nani na ya nani na ya nani.
The one you are saying is eating, if he takes you to court, can you give evidence? I'm asking you. The one you are saying is eating, your tithe and your thanksgiving, if he takes you to court today, can you give evidence? Whose tithe and whose tithe and whose tithe?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wa kwanza ni wewe unakula, wewe unaizuia wewe, maana wasema kutoa kuna mtu anakula, wewe ndio ulaye.
So you are the first one who is eating. You who is stopping, because you are saying if you give to somebody who is eating, you are the one who is eating.
Maana ilikuwa ni utoe, umefanya kutimiza hiyo sheria tu 100, na ilikuwa utoe 500, umezipeleka kwa watoto wako hizo zingine,
Because you are supposed to give, but you are fulfilling the law of 100, but you are to give 500. And you took the other man to your children.
umewalisha zaka na sadaka, ndio waona baraka haziji, ni magonjwa na kufilisika.
You have given them tithe and offering. That's why you are saying blessings are not coming, there are diseases and bankruptcy.
Wewe ndio wa kwanza unakula,
You are the first one who is eating.
na hukuwa hivyo, maana ulifuatana na watu wasioamini,
And you are not that way because you follow people who don't believe.
wenye kusita.
People who are hesitating.
Amen.
Amen.
Toka huko, Yesu bado ni wa kuokoa.
Come out of that place. Jesus is saving.
Haya, tumeanza kushirikia, tumeanza sherehe ya kuzaliwa kwake.
Now we have begun the celebration of his birth.
Yeye hakuja kuangamiza, alikuja kuokoa.
He never came to make people perish. He came to save.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa iko njia ya kufika kwake ili ya kuokoa.
So there is a way you can reach him.
Unafuatana na akina nani?
Then who are you following?
Ni maneno ya nani unayosikiliza?
Then whose words are you listening?
Je, ni ya Bwana Yesu?
Are the words of Jesus Christ?
Mbona yasikufikishe kule kwa wokovu?
Why are they not reaching you to salvation?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikafuatana na mwanzilishi na wahubiri wake, nikaona asima yapona, kifua kikuu kikapona, kaswende za laana zikapona, mpaka leo bado nikipona.
I followed with the founder and his preachers, and I saw asthma being healed. Tuberculosis was also healed, and all syphilis was also healed, and even today I'm receiving salvation.
Maana bado nafuatana leo na mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Because I'm following today with the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wahubiri wake,
And his preachers.
maana wana maneno ya kuokoa.
Because they have word of salvation.
Washikana watu wanasema kuna upendeleo,
But then you are seeing their favoritism here.
na Mungu anasema hakuna upendeleo, bali kila amchaye yeye anakubalika.
And God is saying there's no favoritism. But whosoever fears him will be accepted.
Wewe wamcha nani?
Then who are you fearing?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Baraka haziji mpaka mieleka, uzima hauji mpaka mieleka.
Blessings are not coming, you have to wrestle. Life is not coming, you have to wrestle.
Mieleka ya kuungama dhambi, mieleka ya kutolea Mungu, mieleka ya kupenda ndugu, mieleka ya kuvumilia.
Wrestling in confessing your sin. Wrestling in giving to God. Wrestling in loving brothers. Wrestling in perseverance.
Hata mume na maneno makali, uwe na mieleka ya kumtii na kuvumilia.
Even if your husband is so fierce, but you wrestle and obey him and persevere him.
Wewe wataka mteremko, wataka mteremko rahisi karibu na bure.
But you want to go down very simply.
Mteremko huu unaangusha huu.
Just going down can make you fall down.
Hapo ukiteremka ukajikwaa unaanguka kule.
You can stumble and fall down.
Lakini kupanda si rahisi kuanguka.
But climbing is not easy for you to fall.
Unapanda, una stability, waweza kujitetea.
When you are climbing, you have to be stable, defending yourself.
Lakini kuteremka,
But going down,
ukianguka meno hakuna.
when you fall down, you can lose your teeth.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo uko humu ulianza kuwa Mkristo mzuri, umekuwa mtu mwoga, hata mahali pakiwasha unatetemeka.
Today you are here, you began to be very good Christian. You are not fearful. Even if somebody is somewhere is irritating, you are all trembling.
Mahali pakitetemeka, Mungu mwenyewe anapigana na viini huko ndani, kiti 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 kiti.
A place that you are trembling and God is fighting all the diseases inside.
Unaamini kikwenu, mwili ukitingishika mahali huko ndani, kiti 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 kiti.
You believe in your own tradition. When the body shakes somewhere, then you're saying there's some bad news that will come.
Wasema kuna habari mbaya itakuja. Kule kwetu tuko namna hiyo, kule kwetu.
At home there, we are that way.
Ukasikia mahali panatingishika kiti kiti kiti.
If you hear any place there's some tremor, amen.
Amen. Mungu mwenyewe anafanya mizinga yake ya kusafisha damu mahali kiti kiti.
God himself is doing his work of cleaning the blood somewhere.
Wasema jamani, Wandugu nimesikia kitu kibaya sana.
You say, no, brothers, I feel something bad.
Hapa ndani ya nyama pametingishika kitu.
In my flesh, there is something that's shaking.
Tunaamini kuna habari mbaya zitakuja.
We believe some bad news will come.
Haya, ulikuwa hiyo imani hukuwa nayo.
Okay, you never had that faith.
Amen.
Amen.
Maana ulikuwa unafuatana na watu wenye imani ya kukuokoa.
Because you are following the people who have faith to save you.
Ukarudi ukaanza kusikiliza wasio na imani ya kukuokoa.
Now you came back, you began to listen to people who have no faith to save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi patingishike wapi?
Whatever place that shakes,
Hata ni hapa patingishike gidigidi.
even if it is my eye shaking, or maybe at my thigh if it shakes.
Au ni pajani patingishike. Haleluya.
Hallelujah.
Sina imani yoyote.
I do not have any faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukiwa na imani hiyo, na pengine kulikuwa na jirani mwenyewe alikuwa ameandikiwa kesho ataenda mbinguni.
And if you have that faith, and maybe there is a certain neighbor who is maybe living tomorrow, and in the morning when you wake up, you're told there is so-and-so there.
Ukiamka uambiwe basi kuna fulani huko Gotani ameaga, waseme
At Gotani was passed on, you say yes.
jana mimi ni ile ishara nilisikia.
It is that sign that I had yesterday.
Oh. Ni hiyo ishara uliyosikia wewe.
Or it is that sign that you had yesterday.
Wewe ndio unayetabiria watu wakufe.
So you are the one who prophesies about the death of people.
Haya, wacha mkeo naye vitingishike
Okay, let your wife also to shake somewhere.
na aseme ni wewe ndio utakufa.
And then she says that you are the one to die.
Utakubali?
Will you agree to that?
Mkeo naye mahali patingishike, alafu akwambie mimi usiku nimesikia mahali panatingishika na nikaonyeshwa maono ni wewe ndio huna siku nyingi.
Your wife tomorrow a place shakes in her body. And then she tells you that there is a place that has shaken in my body. And I've heard that it is you who has no many days.
Utamwambia we unanitabiria mabaya, eh?
You'll tell her, you, why are you prophesying bad to me?
Amen. Na wewe mbona utabiria watu mabaya?
Amen. Then why are you prophesying bad things to people?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana uliacha kufuatana na watu wenye maneno ya kuokoa roho yako, ukashika kufuatana na watu wenye maneno yasiyo ya kuokoa, ndio umejaa shaka, umejaa shaka na woga, maana ulifika mahali ukasita.
Because you stop following the people who have words to save your soul. And you began following the people who have words that don't bring salvation. That's why you are filled with doubting and fear, because you reached a point and began hesitating.
Haleluya.
Hallelujah.
Unafuatana na nani?
Who are you following?
Kijana, mzee, mama, na Yesu ni yule jana, leo na milele na milele na milele.
Young man, elder, mother, and Jesus, yes, yesterday and today and forever and ever.
Yuko ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
He is inside the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yuko katikati yetu hapa sasa hivi.
And he's in our midst at this time.
Anakuuliza wewe wafuatana na nani?
He's asking you, who are you following?
Ukaamua leo ugeuke ufuatane na Bwana Yesu.
If you can decide to then change and follow Jesus Christ, hallelujah,
Haleluya. Ukataa hizo imani.
and refuse all those faith, blessings are there, and peace is there, and joy is there, victory is there, because Jesus is victorious all day.
Baraka ziko, amani iko, furaha iko, ushindi uko, maana Yesu ni wa kushinda siku zote. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Matendo 4:13.
You read for us the book of Acts. The book of Acts chapter 4.
Wakashangaa, wakashangaa na Petro na Yohana.
They were surprised. They were surprised by Peter and John.
Watu wana ujasiri mwingi hao,
People who are so courageous and confident.
hata vivuli vinaponya watu.
Even their shades are healing people.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakashangaa na hao watu, si walizaliwa katikati ya sisi?
So they were surprised with these people. They were born in our midst.
Darasa moja hawakuenda.
They never went to school.
Wewe waona kuhubiria ni degree.
You think that preaching means a degree.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wao hawakuenda shule hata siku moja, lakini wakawashangaa wana ujasiri mwingi wa kutoa pepo, maana walikuwa wakifuatana na Bwana Yesu.
They never went to school, even one day. But then they were surprised. They have a lot of confidence of casting out demons because they were following Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakashangaa watu hawa wenye uwezo mkubwa, ni watu gani hao?
They were surprised by these people who have a lot of power. Then which people are these?
Na huyu si ni Petro wetu huyu?
But this is our Peter, and this is our Paul, and this is our John.
Na huyu si ni Paulo wetu huyu? Na huyu si ni Yohana wetu huyu? Nguvu wamepata wapi?
Then where have they got this power?
Za hata kiwete anasimama, na hawakuenda shuleni.
Even the lame are standing up, and they never went to school.
Wao walifikiria nguvu za Mungu zaja kwa kusomea, zaja kwa Roho Mtakatifu.
They thought that the power of God was coming if you study. If they come because of the Holy Ghost.
Amen.
Amen.
Oh, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, huyo ndiye mwalimu, huyo ndiye mwalimu.
If the Holy Ghost is inside you, that is the teacher. That is the teacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho wa Mungu,
The Spirit of God,
hata ukawa na degree
even if you have a degree of theology, but without the Spirit of God, without the Spirit of God, hallelujah, that we may have that
ya Biblia, lakini bila Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, haleluya, hiyo tuwe nayo kwa ajili ya dunia ya leo, lakini usiwe na hiyo ndio ukaona wewe umekuwa.
for the purpose of the world today, but don't have that and think that you have the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Bila Roho wa Mungu, bila kufuatana na Bwana Yesu, dhambi iko inakuotea.
Without the Spirit of God, without following Jesus Christ, sin is there waiting for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Fuatana na Bwana Yesu, maneno ya Yesu yakae ndani mwako.
Follow Jesus Christ. Because Jesus will be in you.
Hayo ndio yanakuelekeza kwa Yesu, ufikie zile baraka na ule uzima.
Those are the words that will direct you to Jesus Christ, that you may reach the blessing and that life.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kuona hata padri wasikia leo ameshikwa na mke wa mtu
That's why you may see even a padre, you find that today he's caught by somebody's wife and he has a degree.
na digrii anayo, maana hapa ndani hakuna roho wa Mungu.
Because in him there is no Spirit of God.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hapa ndani roho wa Mungu hayuko, yuko peke yake na elimu yake, atafanya dhambi tu.
The Spirit of God is not in him. He is alone with his education. He will commit sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo elimu tuwe nazo, lakini udai Mungu akujalie Roho Mtakatifu akae ndani, Roho wa Mungu.
So let us have the education, but you must also be seen that God to enable you, the Spirit of God to be in you.
Huyo ndiye ulinzi, huyo ndiye uweza wa kushindia dhambi na chuki na uongo na tamaa za laana na ulevi.
He is our security. He is our power that you can overcome sin and hatred and lies and bad lust and drunkenness.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Matendo 4:13.
Read for us the book of Acts chapter 4, verse 13.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Now, when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Petro na Yohana wamejawa na ujasiri mwingi, na hata shuleni hawakuenda.
Peter and John, they are so bold, and they never went to school.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakawashangaa watu hawa, ujasiri huu wote wametoa wapi?
So they were surprised by these people. Where are they getting all this confidence?
Ujasiri huu wote wameshautoa wapi?
All this confidence, where have they got it from?
Mimi tangu mwaka wa 76 nimpokee Bwana Yesu.
From the time I received Jesus Christ, 1976.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka leo hamu ya ulevi ilienda,
Up to date. The lust of drunkenness went away.
na hamu ya kufuata mama za watu ilienda,
And the lust of following some women went away.
mpaka leo.
Up to date.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kufuata watu wa Mungu, missionary.
By following the people of God. Missionary.
Haleluya!
Hallelujah.
Na watu wake na wahubiri wake.
And his people. And his preachers.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuwasikiliza na kuwapokea.
Listening to them and receiving them.
Tamaa zilikuwa zinakuja, naenda kwa wahubiri, mbona mimi nikilala naota Wasomali tumeenda nao baharini?
Last that was coming, I go to preachers. Why is it that when I sleep, I'm dreaming about God, I'm going to the sea with them?
Ni nini hii?
What is the meaning of this? Then they teach me.
Wananifundisha. Nafuatana na watu wa Mungu hivyo,
Then I follow people of God that way, who are cast out demons,
waliotoka pepo ambao ndani mwao wamejaa maneno ya Mungu, nafuatana nao hivyo.
who have the word of God in them. I follow them that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe hivyo wananielekeza kwa Yesu, yule ashindaye dhambi, yule ashindaye mtu uchuki,
And that way, they are directing me to Jesus. The Jesus who can enable me overcome sin, who can make somebody overcome hatred,
yule ashindaye mtu uchungu.
who can make somebody overcome bitterness.
Nami nikafika kwa Yesu huyo.
And I reach to that Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kufuatana na watu ambao ndani yao mna maneno ya Mungu.
By following these people who in them, who have the word of God.
Wewe unafuatana na nani?
Then who are you following?
Ukikasirika umekasirika.
When you get annoyed, you are annoyed.
Hata mwana akakuonya, baba, si pasta mhubiri anahubiri hivi.
Even if a child wants you, father, the preacher, the pastor is preaching this one this way.
Kwanza wewe kifaranga, toka hapa.
You are a small car, child. What are you telling me?
Haleluya!
Hallelujah.
Uchungu ukija mpaka utende dhambi,
When bitterness comes, you have to commit sin.
maana uwezo hauji, maana hufuatani.
Because power is not coming because you are not following.
Ni nani mwenye uchungu kama wewe?
Who is bitter like you?
Ni nani mwenye vita kama wewe?
Who is that? Who is fighting or warring like you?
Ni nani mwenye dharau kama wewe?
Who is that? Who has despised like you?
Ni nani?
Who is that?
Haleluya!
Hallelujah.
Unayefuatana naye ni nani?
Who you are following? Who is that?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikajifunza kufuatana na watu wa Mungu tangu shuleni.
I learned by following people of God from the time I was in school.
Haleluya!
Hallelujah.
Nawafurahia, nawafurahia nikiwasalimia, Bwana asifiwe.
I rejoice with them. I saw delight in them. When I greet them, praise the Lord.
Nasikia kama ambaye nimefika Marekani.
I feel like I've reached Mariakani.
Hata wakivuka wote feri wameenda Malindi, nasikia nimebarikiwa.
When they all cross the ferry going to their churches, I feel that I'm blessed.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Wanaambia kijana, Mungu akubariki.
So they tell me, young man, may God bless you.
Nikakaa shuleni hapo, na shule hiyo ilikuwa ni ya wasichana na wavulana.
I was in school there, and that school was a mixed school,
Nikatoka hapo salama salamini.
and I left that place very safe.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ni kijana, damu za wakamoto, tunakula maharagwe ya moto.
And I was a young man. Blood is running very fast. We are eating hot beans.
Nikakaa hapo miaka 4, na Kilifi ilikuwa ndio imejaa jaa wanawake weupe, weusi, wanono, wambamba, wazito, amen, warefu, wafupi.
And I stayed there for 4 years. And in Kilifi, there were so many women that time. Very brown, black, very fat ones, and very slim ones, and very fat ones. Amen. Very tall ones and short ones. Yeah?
Miaka hiyo korosho, mtambo wa korosho ndio unavuma.
Those years, at the Cashew factory, it was very, very prosperous.
Waliokuwa wameajiriwa kwa wingi walikuwa ni wamama,
Those who were employed there, many of them were women who forsook their husbands, girls and women.
waliacha bwana zao, wasichana kwa wamama. Ilivuma Kilifi wakati
That time Kilifi was very prosperous.
hata wanaume walikuwa wachache.
Even men were very few.
Mmoja siku moja akanifuata, amekula lunch, chakula cha mchana.
One day, one woman followed me. She had taken her lunch. She had eaten her lunch.
Ni Jumamosi, hakuenda kazi, na tunaishi nyumba moja na vijana wenzangu humo.
That was on Saturday. She never went to work. And we were together in one house with my fellow students.
Nimeketi chini ya kivuli cha mti,
I was seated under the shade of a tree.
nami nimekula nami.
And I was also taking my lunch.
Nimeketi kwa bao la mchonga mbao, kulikuwa na fundi hapo zamani.
I was seated on a certain bench there.
Akanifuata, akaniambia, wewe huko anapangusa jasho huko.
So she followed me. She said, you. She was wiping her sweat.
Kama ni weupe alikuwa nao.
If she's brown, she was very brown.
Kama wewe unamezwa na weupe.
If you are eaten by brownness, that was a Taita, very brown one.
Huyo alikuwa Mtaita tena mweupe. Anasema wewe husalimii watu.
She says, you don't greet people.
Tutaishi nyumba moja.
We are living in one house.
Wamekesha koroshoni mtambo huo,
They stayed the whole night at the factory, and that is the place where the school is.
na huko ndio kwenye shule. Twapishana njiani, habari ya asubuhi ni nzuri, lakini leo sisalimii watu.
We are greeting each other in the morning. Good morning, who are you? But today, she's saying that I'm not greeting her.
Nikamuelewa haraka,
Then I understood her very quickly.
ati nianze mazungumzo na yeye.
So I begin some talk and conversation with her.
Kwani mimi sikusalimii?
Why is it me that I don't greet you?
Nikamuelewa kitambo, analenga salamu gani?
I understood her very quickly. Which greeting she meant.
Maana huyo mwalimu wangu missionary na wahubiri wake wanaelewa kitambo lugha za shetani, na kwa sababu nafuatana nao, nami nikajaliwa kumuelewa kitambo.
Because my teacher, missionary, and his preacher, they understand the language of the devil. And because I follow them, I was also unable to understand her.
We maneno madogo yamekunasa tayari.
Just very small things are already trapped.
Ni nani mwalimu wako?
Then who is your teacher?
Nikamuelewa mimi, nikamwambia mimi sikusalimii.
I understood her. So I said, I don't greet you.
Oh, ni sawa.
Yeah, it's okay.
Na anakuja namwambia simama.
And she was coming. I said, no, stop there.
Na niko mimi na yeye.
And I was together. I only,
Kilifi ilikuwa nikatembea kutoka kona hiyo mpaka kona hiyo, sioni mongofu.
I used to walk the whole of Kilifi from one corner to another corner, no safe people.
Mongofu mpaka uende mtambo wa korosho.
If you want to see safe people, you have to go to the factory.
Waongofu wa karibu na mimi leo mmoja ni pastor hapa.
Those times, the safe people, one is a pastor here.
Wao ndio wamenilea nikiwa Kilifi.
Those are the people who brought me up when I was in Kilifi.
Anaitwa Samuel Kombe. Samuel Kombe leo yuko Mwamose huko.
He's Samuel Kombe. Today he's preaching in Mwamose.
Wale ndio nikiwa mimi kijana Kilifi, yeye alikuwa na ndugu yake hapo wanafanya koroshoni.
When I was a young boy in Kilifi, he was working at the factory there with his brother.
Twakutana Jumapili kanisani.
We are meeting on Sunday at the church.
Amen.
Amen.
Namwambia ngoja.
So I told her, wait.
Songa, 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 songa.
No, just go back, go draw back a bit.
Akasimama.
Just stop there. So I asked her.
Nikamuuliza, maswali yalikuja tu yenyewe automatically.
Just questions came to me. Automatically questions came to me.
Maana Bwana Yesu alisema msiogope mkiitwa barazani, mimi nitawapa ya kuzungumuza.
Because Jesus said, do not fear when you are called to a certain council. So I didn't fear to ask her.
Haya, nimeitwa barazani ya watongozi, Nikapewa tayari ya kujibu.
So you are called now into a certain council By people who are provoking. I was given words to ask.
Usije karibu, songa.
Don't come closer to me.
Naye akasonga.
And she drew about.
Nikamwambia hapo ulipo, ukipiga picha kuku kwangu, waniona mimi niko na nani?
I told her, where you are. When you look at me, who do you see together me?
Anasema wewe uko peke yako.
Then she said, you are alone.
Niko peke yangu eh.
Am I alone?
Haya, rudi huku nako.
Okay, turn this side.
Na akajaliwa kurudi.
And she was unable to come this other side.
Rudi kona hii.
Come to this corner.
Hapo napo ukiniangalia niko na nani?
Now where you are, when you look at me, who am I standing with?
Uko peke yako.
You are alone.
Nikamwambia rudi kipande hii.
I told her, come this side again.
Maana yeye anaona nitakubali yake tu.
Because she said that, she thought maybe I'll agree to God.
Maana ashindane.
Because for her to compete,
Anajua akishindana hata ni wahi.
she knows that when she competes, she will not win me.
Haya, songa huko.
Okay, come this side.
Akasonga.
She came that side.
Namwambia na hapo waniona niko na nani?
I told her, okay, who do you see me together with you here?
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema si uko peke yako nawe?
She said, you are still alone.
Kwani hapa kuna nani?
Oh, who is there with you?
Anasema ni kweli. Nikamwambia ni kweli.
I said that is very true.
Hapa waniona niko peke yangu.
You are seeing me to be alone here.
Lakini dada, mimi hapa siko peke yangu.
But sister, I am not alone here.
Niko na askari,
I am with the soldier.
na askari huyo gongo lake, wakati huo askari wa Kenya walikuwa wabebi bunduki, walikuwa wanabeba rungu.
And that soldier, his weapon or his club. Those times, Kenyan soldiers were not carrying guns. They were just carrying clubs.
Amen.
Amen.
Nikamwambia huyo askari wangu ananilinda mimi,
So I thought that the soldier who is protecting me, his club is metallic.
rungu yake ni ya chuma, si kama ya askari wetu hao.
It's not like the one the soldiers are carrying.
Akapewa kusikiliza.
So she was very attentive.
Sasa usinifuate, maana askari huyo anaitwa
So don't follow me, because the name of that soldier is called Jesus Christ.
Bwana Yesu.
Yeah?
Akashituka.
So she was astonished.
Sasa rungu yake yeye ni ya chuma.
So his club is very metallic.
Unaona kichwa yako hii, eh?
And you see your head, yeah?
Ubongo utaenda chini.
Oh, all the brain will go down.
Na atakayekutwanga ni Bwana Yesu, si mimi.
And the one who will hit you, Jesus Christ, not me.
Akasema pambavu, yaonekana wewe ulikufa.
Then he said, you're a fool. Looks like you are dead.
Namwambia nilikufa tangu mwaka 76.
Then I said, I was dead from 1976.
Na ukifuata maiti nao utakufa.
And if you follow a corpse, you also die.
Wewe unafuata lufu wewe.
You are following a corpse.
Mtu aliyeoza wamfuata.
Somebody who is rotten, you are following him.
Aliyekufa nawe utakufa.
Somebody who is dead, you will also die.
Akasema pambavu kwenda zako.
Then he said, you are a fool, go away.
Nasema go away na wewe pia.
I said also go away.
Kila mmoja go away.
So everyone to go away.
Kuna dhambi itafanyika hapa.
Is there anything that we committed there?
Go away, haya go away.
Go away, okay, go away. Yeah?
Amekesha hata koroshoni twapishana, akaacha kunisalimia.
She has stayed at Koroshoni factory there, and she said that I don't greet her.
Habari ya asubuhi ananyamaza.
Good morning, she's keeping quiet.
Amenuna mdomo.
She's now annoyed.
Namwambia na unune hata uanguke chini,
I said, get annoyed and your mouth fall down.
ili nisiendelee kukupenda.
That I should not love you at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe kijana ndugu,
You are a young man, brother.
mara ukichekewa meno nje umefuata tayari.
At one time when something said, you just follow it.
Unafuatana na akina nani?
Then who are you following?
Wasio wajasiri hivi.
People who are not courageous that way.
Ni nani unayempokea hapo ndani?
Then who are you receiving in your heart?
Unayefuatana naye?
Who are you following?
Amen.
Amen.
Ni maneno ya nani unayosikiliza?
Whose words are you listening to?
Je, ni ya Yesu kweli?
Are they the words of Jesus?
Na kama si ya Yesu, ni kuonyesha unaowasikiliza si hawana Yesu ndani.
And if they're not the words of Jesus, it means the ones who are following are not people who have Jesus in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yesu kweli alizaliwa, lakini ili ufikie kwa wokovu wake
That's why Jesus Christ was enabled, but for you to be able to reach his salvation, who are you following?
unafuatana na nani? Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo bado nikifuatana na watu wa Mungu.
And today, I still follow with people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo bado nafuatana na watu wa Mungu.
Up to today, I still follow with the people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu na wazee wake na wahubiri wako humu.
Servant of God and his elders and other preachers who are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe huna ujasiri kwa nini?
Then why are you not bold?
Yaliyo hapa ndani ni maneno ya nani?
Whose words are inside your heart?
Je, ni ya Bwana Yesu?
Are they the words of Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena alafu tumalize.
You read for us again that verse and we wind up.
Tumalize na Wakorintho na Waibrania 10.
And then we finish up with the book of Hebrews chapter 10.
Lakini soma hiyo Matendo kwanza.
But let us read from the book of Acts first.
Wewe unafuatana na nani?
Who are you following?
Ndugu wa kuangushwa angushwa ulevini, kwa zinaa, uchungu nyumbani kila saa, dada uchungu nyumbani kila saa, na unaongozwa na watu wa Mungu, lakini moyoni hufuatani na wao.
A brother who was falling in drunkenness and in adultery, bitterness at home every time, sister bitterness at home every time, and you are guided by the people of God. But in your heart you are not following them.
Wao walitoka pepo za vita nyumbani.
They are cast by all demons.
Mbona usitoke pepo?
Then why are your demons not cast out?
Unaowasikiliza ni akina nani?
Then who are people those who are listening to you?
Hata huko mjasiri kwa neno tii mume.
That you are not bold in the word, listen to your husband.
Tusomee
Read for us.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Now, when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled and they took knowledge of them that they had been with Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yake walikuwa wamejaa ujasiri, maana wanafuatana na Bwana Yesu.
The meaning is there are people who are very bold because they are following Jesus.
Walifuatana na Bwana Yesu, walipokea Bwana Yesu.
They followed Jesus Christ. They received Jesus Christ.
Maneno yaliyokuwa yamejaa mioyoni mwao ni ya Yesu aliyekuwa mjasiri, na Yesu ni mjasiri mpaka leo.
The words that were filled in their heart, they are the words of Jesus, who was very bold. And Jesus is very bold even today.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe unafuatana na nani?
Then who are you following?
Mtu wa kushindwa shindwa, na Yesu alikuja kutushindia dhambi.
A person who is defeated always. And Jesus came that we may overcome sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuwe na baraka, tuwe na amani na uzima tele, lakini umejaa uoga.
That we may have blessing. That we may have peace. That we may have life in abundance. But you are filled with fear.
Unafuatana na nani?
Then who are you following?
Uko miongoni mwa kina nani?
Who are you amongst?
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Waebrania 10:38 39.
Let us read from the book of Hebrews chapter 10, 38.
Twende tukaombe.
That we may go to prayers.
Huo ni mwanzo wa sikukuu yetu.
That is the beginning of a Christmas.
Wewe unafuatana na nani dada?
Who are you following?
Rudi kufuatana na waaminio.
Come back and follow with those who believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Wenye maneno ya imani ya kuokoa roho yako, uwe miongoni mwa wao, uwasikilize neno la Yesu likae ndani mwako, ufuatane nalo.
With words of faith that can save your soul. That you may be among them. That you may listen to them. The word of Jesus to dwell in you. That you may be part with them.
Na utalipata wapi?
And where do you get the word?
Marafiki zako wawe wa ndugu wenye maneno ya kuokoa.
From your friends. That should be friends who have words of salvation.
Tusomee Waebrania 10:38 mpaka na 9.
You read for us. Hebrews chapter 10, verse 38 to 39.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Basi.
Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not among them who draw back into perdition, but of them that believe to the saving of the soul.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema mwenye haki wangu
He says, my just people
ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina amani na yeye.
will live by faith. But when he hesitates, my soul will not take pleasure in him.
Lakini sisi tuko miongoni mwao, si wale wasitao, hatumo miongoni mwao wasitao, maana kusita kuna kuleta kupotea.
But we are not among them with those who hesitate. We are not among them who draw back, because hesitation brings perdition.
Hata wewe umepoteza baraka zako, maana ulisikiliza watu wasitao.
You have lost many of your blessings because you listen to people who are hesitating.
Amen.
Amen.
Wapokeao maneno yasiyo ya kuokoa.
People who receive word that not bring salvation.
Ndio maana ulifika mahali ukasita, maana uko miongoni mwa watu wa kusita.
That's why you reached a point and began hesitating. Because you are among people who hesitate.
Lakini Paulo anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, tumo miongoni mwao,
But Paul is saying, we are not among them, those who hesitate and go to perdition. But we are among
miongoni mwa wandugu mwenye maneno yaletayo imani ya kuokoa roho zetu.
the brothers who have words that bring faith that can save our soul.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata ukiwaendea ukianza kunung'unika, wanasema ndugu, hapana, waenda wapi huko?
If you go to them and when you begin murmuring, they say, no, brother, where are you going? Where are you going now?
Waenda wapi huko? Mungu anasema msinung'unikiane.
God is saying that we should not murmur against one another.
Kama ndugu huyo alikukosea,
If this brother offended you,
njia si kunung'unika.
the way is not to murmur him.
Tafuta nafasi uketi naye.
Look for a way and sit down with him.
Yaweza kuwa alifanya lile alilolisema, au alinena hayo uliyoyasikia.
Maybe he did that what was said, or maybe the word that you have heard, but maybe that was a slip of the tongue, he's not aware.
Yaweza kuwa yeye aliteleza ulimi hata hana habari, hakulenga vile wewe unawaza.
He didn't aim what you are thinking.
Mwacha ametulia, umketi naye, umwambie ndugu, tangu siku ile ulipotamka mimi sina amani.
So go to him and sit down with him and tell him, brother, from the time you said this, I have no peace.
Badala ya kunung'unika na kulaumu,
Instead of murmuring and blaming, he's a brother who has faith that can save your soul.
Ni ndugu huyo mwenye imani ya kuokoa roho yako, maana hayuko miongoni mwa wenye kulaumu na kunung'unika.
Because he's not among with people that are murmuring and saving.
Atakusaidia, maana ana maneno ya kupeleka kwa Yesu.
He will assist you because he has what to take you to Jesus.
Lakini waenda kwa wandugu ukiwapelekea manung'uniko, wanasema ni kweli uko Mariakani siku hizi.
But you are going to brothers who, when you take the murmuring, they say that is very true. In Mariakani, these days, amen.
Amen. Na wewe wasema he, wengi kwa watu wasitao.
And you are saying yes. You are going to people who hesitate.
Yesu Kristo yule wa mwanzilishi aliyetuokoa sisi, aliye ndani ya mtumishi wake, hajabadilika.
Jesus Christ, of the founder, who saved us, who is inside his servant, has never changed.
Wewe ndio umebadilika.
You are the one who has changed.
Ulifika mahali ukasita, ukaacha kuwa miongoni mwa mwenye imani ya kuokoa roho yako.
You reached a point and began hesitating, and you forsook being among the people who have the faith to save your soul.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, bado ni wa baraka tu kwa wanaomtolea kwa moyo na wanaoungama dhambi zao na kuacha.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. He's of blessing still to those who give to him wholeheartedly and to those who confess their sins and forsake them.
Haleluya! Ni wewe ulifika mahali ukasita, ukafuatana na watu wenye kunung'unika.
Hallelujah. But you reached a point and began hesitating and followed people who are murmuring.
Toka miongoni mwao, toka miongoni mwao, toka miongoni mwao, kule sokoni na kule kwa biashara, rudi miongoni mwa wenye imani ya kuokoa roho yako, wenye maneno ya kusaidia ufike kwa Yesu.
Come out among them. Come out among them. Come out among them. Come out among them in the marketplace and where you're doing their business. Come to them among us with people who have faith to save your soul, which have faith to help you reach where Jesus is.
Maana njia ya kufika kwa Bwana Yesu ni neno lake.
When you reach to Jesus Christ and his word, amen, and you believe in Jesus Christ and his word, it says you forgive and you pardon and stay among with those who have faith, those who believe in those words.
Amen. Umwamini Bwana Yesu na neno lake lasema samehe, achilia, ukae miongoni mwa wenye imani waaminio hayo. Haleluya! Ndio Petro na Yohana wakajaa ujasiri, ndio mwanamke yule akatoka pepo.
Hallelujah. That's why Peter and John were very bold, and that woman was set free from demons.
Hata wewe siku za kwanza za kuokoka kwako, siku za kwanza za kuokolewa kwako, ulifuatana na watu wenye imani
And even you, your first day of your salvation, you followed with people who have faith to save your soul, which have faith to save your soul, and you are listening to them, and you put the word of Jesus in your heart, and you saw those blessings, and that healing, and that peace.
ya kuokoa roho yako, ukawa unawasikiliza, ukaweka ya Yesu moyoni, ukaona baraka zile na kupona kule na amani ile. Una mahali ulifika ukasita,
But there is a place you began hesitating,
edha dhiki ilikuja maishani mwako, ukakosa kujua ya kwamba hata dhiki inakusongeza karibu na Bwana Yesu.
or maybe tribulation came in your heart, and you missed knowing that even tribulation can take you closer to Jesus.
Hiyo dhiki hiyo iwe ni kufilisika au iwe ni magonjwa, amen, nayo pia yaweza kuja kwako, kumbe ni Mungu anakutaka usonge mbele.
That tribulation, that maybe it is bankruptcy, or maybe diseases. Amen. That one also, it can come to you, but it is God who wants you to move ahead.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ufalme wa mbinguni, Biblia inasema tutaingia kwa dhiki nyingi, tutaingia kwa dhiki nyingi.
Because the kingdom of God, the Bible says, we are going through much tribulation. We shall enter through much tribulation.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Je, wewe wafuatana na kina nani?
Then who are you following?
Maana yake uko miongoni mwa kina nani?
The meaning is, who are you among?
Yaliyojaa moyoni mwako ni maneno ya Yesu, na maneno ya Yesu utayapokea wapi?
What is filled in your heart? Are they the words of Jesus? And where are you receiving the words of Jesus?
Kwa wale unaofuatana nao wale.
To those people you are receiving.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Wewe unafuatana na nani?
Who are you following?
Mbona humu jasiri?
Why are you not bold?
Mbona uchungu ukija unakufa huko kabisa?
Why is that when bitterness comes, you don't fall down?
Mbona tamaa zikija waenda kabisa dhambini?
When lust comes, you go with lust.
Mbona uongo ukija waenda kabisa dhambini?
Why is it that when lies comes, you go down with lies?
Haleluya!
Hallelujah.
Mna dada akinena kombo ni vita.
And sister speaking straight, fighting.
Hata ngumi utapiga. Hata ngumi utapiga.
Even fisting, you can even fist her.
Mwalimu wako ni nani?
Who is your teacher?
Wafuatana na nani?
Who are you following?
Uko miongoni mwa kina nani?
Who are you among?
Haleluya!
Hallelujah.
Uko miongoni mwa kina nani?
Who are you among? Who are you among?
Haleluya!
Hallelujah.
Ulifika mahali ukasita.
You reached a point and hesitated.
Mwambie Bwana Yesu jioni ya leo, kweli mimi nilifika mahali nikasita, nikaacha kufuatana
You tell Jesus this evening, truly I reached a point and I began hesitating, and I stopped following with those who have words of faith that can save my soul.
na wenye maneno ya imani ya kuniokoa roho yangu. Nikasita, nikaacha kufuatana na wenye imani, nikaacha kufuata maneno ya kuniokoa.
I hesitated and I began following people, and I stopped following words that can bring me salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Umwambie nijalie, niregeshee na uniumbie imani, roho yenye kufuatana na wenye imani ya kuokoa roho yangu.
So tell him to enable you and return to you and create in you faith, the spirit that follows with people of faith that can save your soul.
Nijalie kufuatana na hao.
Enable me to follow them.
Haleluya! Kama yule mwanamke mwenye pepo za uaguzi akafanya hivyo siku nyingi, pepo hazikukaa pale.
Hallelujah. Like that damsel who had the spirit of divination. She did that for many days, and the demon did not stay with her.
Na waomba tufunge macho.
So let us all close our eyes.
Baba Mungu Wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Hukumpa ujumbe huu bure Baba. Umeona yeye Mungu wa missionary, ndugu hawa wakubwa kwa wadogo, walio hapa hata walio nje, wanaosikiliza hapa hata wanaosikiliza dunia yote. Baba, umeona walianza vizuri, wakaona baraka vizuri, wakaona kupona vizuri, wakaona amani vizuri, maana waliamini ya kuwaokoa. Walifuatana na wenye imani ya kuwaokoa. Walifika mahali akasita. Baba, samehe watu wako kule kusita, maana wewe Yesu Kristo ni wewe yule jana na leo na hata milele, hujabadilika na hutabadilika. Wewe ni wa upendo. Lakini yule ndugu alifika mahali akasita, akasita, akafuatana na watu wenye kusita, wasio na maneno ya kumuokoa kama yule mwanamke. Samehe kila mmoja anayekujia jioni ya leo, ukamjalie kila ndugu na dada aliye hapa, ukamponye kule kusita, maana wewe ulikuja kuokoa wanadamu kutoka dhambini, uwaokoe. Lakini unasema huna raha na wasitao, maana wasitao wanapotea. Ndio ndugu yule amepoteza baraka zake na amani ya nyumbani mwake, maana alifika mahali akasita, akasikiliza fitina za majirani. Baada ya kuamini mkewe, akasika fitina za majirani. Leo amejaa vita. Semee kila mmoja akujiaye kwa kinywa chake, ukamponye kule kusita, umujalie roho iaminio ya kumuokoa, umujalie roho ifuatanayo na wenye imani ya kumuokoa, ukamponye kule kusita. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele, hajabadilika.
My beloved brothers, who is most loved by Jesus Christ. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. He has never changed.
Uwezo wa kukushindia dhambi bado uko.
Power to make you overcome sin is there.
Kila amri aliyoiweka Mungu, kila amri aliyoiweka Mungu,
Every commandment that God put, every commandment that God put, power is there
uwezo uko wa kumfanya mwanadamu aifuate.
to make a human being to follow.
Lakini wewe uliona uwezo huo siku za kwanza za kuokoka kwako, lakini ukaacha kufuatana na wenye maneno ya uzima wako, ukafuatana na watu wenye kusita.
But you saw that power the first days of your salvation, but then you start following with people who have words of your life. You began following people who are hesitating.
Mwambie Bwana Yesu, nisamehe, sioni baraka leo na sikuanza hivyo, maana nilifika mahali nikasita, nikafuatana na wasitao wenye kulaumu na kunungunika.
Tell Jesus to forgive you. I'm not seeing blessings today, and I didn't begin that way because I reached a point and hesitated. I follow people who are hesitating, people who are murmuring and blaming.
Ndio nami leo nimejaa kunungunika.
That's why today I'm filled with murmuring.
Vikao hivyo niponye leo, nitoke kwa vikao hivyo, unijalie roho inayopendezwa kukaa na waaminio,
Those sittings heal me from them, that I may come out of this sitting. Enable me to have the Spirit that is pleased sitting together people who believe, sitting or following with people who believe, that I may get faith that can save my soul.
kukaa kufuatana na waaminio, ili nipate imani ya kuokoa roho yangu. Hebu hivyo tumesimama kila mmoja kwa kinywa chake.
So that way we are standing, everyone by his own mouth.
Wewe mwenyewe unajua ulisita wapi.
You know where you hesitated.
Hata leo naibia Mungu ulisita wapi?
And even today you are stealing from God, you know where you hesitated.
Ulipokea maneno ya nani? Ulipokea maneno ya nani?
Who did you receive?
Mwambie Bwana Yesu mwenyewe nisamehe.
You tell Jesus that he forgives you.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama uliye ndani ya Emmanuel Kristo, wewe ni Bwana na njia za kutoa mwanadamu. Unaona ndugu yule na dada yule alianza vyema kufuatana na wenye imani, alianza vyema Baba kufuatana na wenye imani ya kumuokoa roho, lakini alifika mahali akasita, alifika mahali akasita, alifika mahali akasita kwa sababu ya dhiki, sababu ya magonjwa, akasita, akaacha kufuatana na wenye imani ya kuokoa roho. Ndio maana amerudi kuwa mtu muongo. Ponya watu wako, samehe kila anayekujia, ukaponye watu wako kusita, kaponye Bwana Yesu watu wako kusita, maana wewe Baba ulisema asitaye atapotea, ulisema asitaye atapotea, ulisema asitaye atapotea. Saidia Mwa waaminio jamani, anapotea kwa mengi, amepoteza baraka nyingi na uzima wake. Samehe Bwana Yesu, wajalie kupokea kule kwa kwanza, kuamini kule kwa kwanza, kuwaregeshea upendo wa kwanza. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante mchungaji mwema, nakushukuru. Ni asante Baba Mungu, nakushukuru. Asante kwa kuregeshea watu wako roho ya kuwa miongoni mwa waaminio. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anamaliza anasema, sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa wenye imani ya kuokoa roho zao.
That's why he finishes by saying, we are not among them, among those who hesitate or go in perdition, but we are among those who have faith to save our soul.
Maana yake
The meaning is,
miongoni mwa waaminio,
among people who believe the words of Jesus Christ, those are the people you are following.
maneno ya Bwana Yesu, hao ndio unafuatana nao. Maana Biblia inasema ishara hizi, Bwana Yesu anasema zafuatana na wale waaminio.
Because the Bible is saying, these signs, Jesus is saying, they are following with those who believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliona ishara na miujiza, maana ulikuwa miongoni, unafuatana na waaminio.
You saw the sign and miracles because you are among. You are following people who believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ninaamini Bwana Yesu,
And I believe in Jesus Christ, God of the founder mother, in his servant,
Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wake, kila giza litatoka hapa.
that every darkness will go away.
Amen.
Amen.
Huu ni wakati wa kurenew.
This is a time of renewing.
Haleluya.
Hallelujah.
Renew, kufanywa upya.
You renew. You made anew.
Haleluya.
Hallelujah.
Na atufanyie upya ni Bwana Yesu, maana alikuja duniani kututoa dhambini, tuwe wapya, turudi kwa wana wa Mungu wasio na lawama.
And the one who renews us is Jesus Christ. Because he came to the world to take us out of sin, that we may be new, that we come back to be children of God, who have no blame, blameless.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo ndivyo ilivyo, na ndivyo hivyo, na ndivyo wameanza kurenew, kurenew.
And that's exactly how it is. And that is how it is. And that's how it's begun. Renewing and renewing.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Tufunge macho
Close our eyes.
na mzee Charles atufungie ibada kwa maombi.
Elder Charles, close the service with a word of prayer.
Mwokozi mwema Bwana, tuna roho ya kusita. Mwokozi mwema Bwana, umemtumia Bwana msaidizi wa mtumishi wako, Mwokozi mwema Bwana, kutuonyesha neno hili Bwana, kwamba ni siku nyingi tumeishi watu wa kusita Bwana. E Bwana wa rehema, ninakuomba mwana wa Mungu uliyetuajalia kulisikia neno hili, e Bwana, katuajalie Mwokozi kwenda kulitunza mahala popote tuendapo Bwana. Mwokozi mwema Bwana, tusiwe watu wa kusita, bali tukawe watu wa kuwapokea walio na imani Bwana ya kuokoa roho zetu. Mungu Baba wa rehema, zaidi ya yote Mfalme, Mwokozi mwema Bwana, kaijalie Bwana nyumba ya mwanzilishi wako, kailaze kwa amani. Mwokozi mwema Bwana, mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, Mwokozi mwema Bwana, na nyumba yake Bwana, mjalie usingizi wa amani Bwana usiku huu. Baba wa rehema, msaidie saidizi wa mtumishi wako Bwana, kamjalie mwana wa Mungu, Mwokozi mwema, usingizi mwema Bwana, watu wako wote, Mwokozi mwema, kanisa lako Bwana kalitawanye kwa amani, kawape Bwana usingizi mwema usiku huu, mfalme mwema, Mungu Baba wa rehema, nami nakuomba mfalme, nikiwa na imani Mwokozi Bwana uko pamoja nasi na utatutawanya Bwana kwa amani, ewe mfalme, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Naamini saa hii
I believe at this time, everywhere in the world,
kote duniani na hata saa hii watu wamekaa na familia zao, hata waongofu wetu wakishiriki pamoja na mtumishi wa Mungu mkutano wa Christmas.
and even at this time, people are sitting with their families, and we even our faithful, partaking together with the servant of God in this Christmas crusade.
Kwa hivyo wangependa kupokea salamu kwa mama yetu rasmi.
So they will want to receive greetings from our mother officially.
Mama, salimia watu wako wanatazama.
May you greet your people.
Amen.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Amen.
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 Ee Yawe utukuzwe, Ee Yawe, Ee Yawe utukuzwe.